Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi niweze kuweza kutilia pono dadangu alivyozungumza wa Kericho. Mheshimiwa Spika, hizi cases za defilement, za ulawiti wa watoto, wa mama kupigwa zimekuwa nyingi sana Mheshimiwa Spika. Juzi na jana Mombasa County tumeuliwa msichana mdogo anaitwa Mebakari, alifanywa vibaya vibaya, akaja akabebwa maiti yake akatupwa kando hospitali. Mpaka wa leo hatujapata uhakika wa jambo hili, na yule mwanamke tayari mtoto wa kike ashazikwa. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi ningependa kusema hivi, koti zetu zinatuangusha, hasa hawa maprosecutor wanatuangusha sana, na lazima waweze kutilia maanani kuwa hizi cases za wanyonge wao zitakuja kuwalemea hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Spika, unapata mtoto mdogo amefanywa vibaya, mama akienda naye pale anaanza kuulizwa maswali ya kijingajinga. Mheshimiwa Spika, anaweza kumdharaulisha mbele ya watu. Mheshimiwa Spika, na mimi nataka nimwambie Chief Justice, kule mashinani cases ni nyingi, watu wanatoka mbali, anaambiwa nenda ukirudi kama kilomita 3 kutoka Mwakirunge kuja kotini, mpaka sasa ule ushahidi Mheshimiwa Spika unakuja unapotezwa. Mimi naomba tu atuongezee hawa magistrate wa kufanya hizi cases, aongeze katika haya makoti yetu na tuwe na safe space. Kama Mombasa mimi niko najenga ile GBV center ambayo nitaweka pale ndani, lakini naomba pia na judge naye atupe wale magistrates ambao watatusaidia hizi cases ziweze kwenda kwa haraka. Mheshimiwa Spika, hawa utapata tu kule kotini wao wanaangalia mambo ya hongo. Mtu ambaye yuko innocent utapata anasumbuliwa pale kotini, anazungushwa, lakini kesi kama hii unakuja unaambiwa walikuja wakaelewana. Kama juzi nimeona, jana nimeona kwa mtandao Mheshimiwa Spika, kuna mwanamke ameweka OB 5, ameziweka kwenye mtandao, kila siku anaripoti, akipigwa na ripoti 5, lakini polisi hawajachukua hatua yoyote. Wanangoja yule mwanamke afe, alafu sasa ndio sisi tuanze kutoka. Mheshimiwa Spika, mimi naomba polisi wetu wakiletewa hizi cases wazichukulie na uzito, kwa sababu maisha ya mtu yuko hatarini. Na wanaume katika nchi hii, wanawake wako wengi sana. Acheni kudefile watoto wadogo. Hakuna kitu kizuri kwa mtoto mdogo miaka 2 miezi 8 unapata mwanaume ameenda kufanyia mtoto mambo mabaya. Jamani, wanawake wako wengi, ongea nao vizuri, ukae naye kule kando, fanye mambo yake, lakini kwa mtoto mdogo unaenda kutafuta kitu gani? Mheshimiwa Spika, hii ni aibu. Na mimi nilisema Mheshimiwa Spika, afadhali sasa tupitishe katika bunge hili, mwanaume yeyote ambaye atapatikana na lawiti mtoto akatwe mkongojo wake. Hivyo tu Mheshimiwa Spika, asante sana.
I am very sympathetic to that, what you have suggested. Those are not men, they are beasts. Yes, Gisairo.
Thank you.